Unaambiwa licha ya kupata ushindi kwenye mchezo wao wa ligi dhidi ya Namungo FC uliochezwa uwanja wa Majaliwa, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amewaka kinoma noma kwa kuweka wazi kwamba bado hajaridhishwa na uwezo wa wachezaji wake katika kupambania kombe. Ikumbukwe kwamba Namungo imepoteza jumla ya pointi 6 mbele ya Yanga kwa sababu kwenye mzunguko wa kwanza walipoteza kwa kufunga bao 1-0 mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, na mchezo wa pili uliochezwa uwanja wa Majaliwa waliruhusu mabao 3-1 huku wakiambulia tu bao 1 na pointi 6 zote zikiwa ni mali ya Yanga. Katika mchezo uliopita Yanga ikiwa ugenini, Aziz Ki mwamba kabisa alifunga bao akifikisha mabao 11. Mudathir Yahya ambaye alifunga kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Azam Complex na alifunga pia pamoja na Clement Mzize, hawa walianza huku langoni akiwa Metacha Mnata. Mwamba Okra Magic alikuwepo katika kikosi cha kwanza, huku nahodha aliyeanza alikuwa ni Dickson Job, mtu wa kazi kazi. Gamondi ameweka wazi kuwa walicheza vizuri lakini hawakufurahishwa na namna ambavyo walikuwa wakitoa burudani hasa kipindi cha kwanza, jambo ambalo wanakwenda kulifanyia kazi kuwa imara katika mechi zinazofuata kwa kutoa burudani na kupata ushindi. Licha ya kupata pointi 3, Gamondi ameweka wazi kuwa kuna makosa ambayo yalitokea, hayo atayafanyia kazi hasa kwa wachezaji wake, kwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji aliowakosa kutokana na sababu mbalimbali. Nafurahia namna ambavyo wachezaji wanajituma na kupata ushindi, lakini sikufurahishwa na namna ambavyo tulicheza kwa sababu kuna makosa ambayo yalitokea na hayo tutayafanyia kazi ili kuwa imara kwa ajili ya mechi zijazo. Hilo linawezekana. Kikubwa ni kutoa burudani na kufanya vizuri kwenye mechi ambazo tunacheza. Ushindani ni mkubwa na makosa ambayo yametokea tutayafanyia kazi katika mechi zinazofuata. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.